J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, tunaendelea kupiga story na wadau wa soka kutoka kijiwe cha Karume, Dar es Salaam. Wanatuambia kile ambacho wao wanakiona kama tathmini katika soka la nyumbani, ikiwa dirisha la usajili tayari limefunguliwa tangu Juni 15, 2024. Tuko hapa na mdau wa Simba Sports Club ambaye mara kadhaa amezoea kumuona kupitia hapa kwetu J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Habari bwana?
Fresh naweza leo.
Shwari kabisa.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu na afya ya kutosha, na nipo katika sehemu yetu ya kujidai, sehemu ya kunywa kahawa kidogo na kupata enjoy za hapa na pale za usajili na vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga na Azam na Coastal Union, kwa sababu unajua timu ikishaingia katika nafasi sasa za kwenda kimataifa, nao lazima muipe thamani nyie kama washabiki. Ndio maana tunapoipa thamani Coast, ina maana vilabu vingine navyo sasa vitapata changamoto ya kuweza kucheza ligi kwa msimamo mkubwa, ili nao angalau waweze kuzungumziwa na wadau mbalimbali wa michezo. Unapozungumzia Coast, umezungumzia moja ya vilabu vinne ambavyo vinaenda katika mashindano ya shirikisho, katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo tunahitaji mara kwa mara ili vilabu vingine viweze kupata changamoto hiyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hilo. Karibu sana.
Dirisha la usajili limefunguliwa Juni 15 mwaka huu hapa. Tathmini yako ni nini kwa klabu yako Simba Sports Club, tukiona tayari imeanza kuachana na baadhi ya nyota ambao walihudumu msimu ulioisha, lakini pia tukiona ingizo jipya moja tayari imeshatangazwa?
Cha kwanza katika dirisha ambayo imefunguliwa kubwa na huwa kwa klabu ambayo naipenda naishabikia, klabu ya Simba. Umeelewa? Cha kwanza kabisa, kwanza niweze kuchukua fursa hii kumzungumzia tajiri. Yaani tajiri ndio kasababisha mpaka mimi napata raha hii yote, natulia na nanenepa. Yaani ukiniona hivi unaweza kusema nimekonda, lakini mimi nanenepa sababu nilikuwa siko hivi. Lakini baada ya tajiri tu kusema sasa nasimamia mwenyewe au nasimama na ndugu zangu katika kukamilisha jambo letu ndani ya klabu ya Simba, basi na mimi najikuta nimenenepa tu. Sasa hili ni jambo ambalo lipo kila mara inafanyika, lakini inapofika siku zote duniani kote, dirisha ya usajili ikifika, washabiki wote, wanachama wanazungumzia kipindi hicho na kipindi kijacho tunazungumzia hivyo, lakini kwa sasa tunazungumzia usajili ambao Simba Sports huwa tuna mahitaji makubwa ya kusajili kuliko vilabu vingine vyote. Sisi tuna mahitaji makubwa kuliko jambo lolote, na ndio maana tunapomsikia mtu kama Mo Dewji anaongea, basi tunakuwa tuna faraja, tunajua nini tunapata katika usajili. Sababu mchezaji anachohitaji ni hela, lakini pia mchezaji anachohitaji pia ni sehemu ambayo ataenda kuhakikishiwa ya maisha yake, kuto kuleta muksheri wote wa kupata stake zake. Kwa hiyo ndani ya Simba tuna Mo Dewji, ndani ya Simba tuna Murtaza Mangungu, ndani ya Simba tuna Ahmed Ally, semaji la CAF. Hivyo vitu ni vya kujivunia ukiwa na watu kama hawa, maana yake unaenda kupata kiu yako ya ushabiki wako kwenda kukamilika, kwa sababu wanachokifanya ni kitu ambacho kina maendeleo ndani ya mpira miguu. Lakini yote kwa yote, lazima tukubali changamoto ambazo zimetupitia, lazima tumwambie tajiri changamoto hizo ni kubwa sana, na changamoto hizi zitakuja kutulizwa na wewe endapo tutaona official, sio maneno maneno wala sio tetesi. Nataka tuone kitu kinashuka baada ya kitu, na hiyo ni uhakika. Sababu umeona tumeanza juzi tu kutambulisha mchezaji, maneno maneno yameanza. Sasa hii ni moja ambayo inatuharibia. Unajua klabu ya Simba inatajiri kama Mo Dewji, inatajiri kijana Afrika namba 1, inatajiri Tanzania namba 1, inatajiri Afrika namba 18. Ukishasikia vineno vineno kama hivi, basi vinakuwa vinaishusha klabu hadhi na sisi wengine tunakuwa wanyonge. Kwa hiyo mimi namuomba Mo anapofanya kazi na hawa wasaidizi wake, basi awahakikishe, awaambie wasubiri jambo litimie kwanza, na likienda katika page official, maana yake leo ni uhakika, lisio la maneno maneno. Kwa mpira Tanzania maneno maneno hayakosekani, lakini Simba wapunguze yasiwe yale kama iliyotokea kwa Lau. Inatuchanganya hapo, inakuwa sio. Mimi binafsi najua tu Lau ni mchezaji wa Simba, najua kwa 100% sababu naheshimu page ya Simba, page official. Lakini kuna watu wengine wanaweseka na hizi page hawazifuatilii, sababu page ya Simba ina gharama, sasa hivi ni 2000. Wengi wanataka kuona kwa gazeti. Sasa akiona gazeti limeandikwa oh, Lau Coast wamzuia, tayari unaenda kushusha hadhi ya klabu ya Simba ambayo haijazoea kushushwa hadhi na baadhi ya wachezaji kama hawa kina Lau. Kwa hiyo mimi nataka Mo Dewji aingie front, aongee na wasaidizi wake, kwa sababu hawezi kufanya kazi peke yake. Wanapokamilisha jambo ndio alitoe sasa, na sisi washabiki tulipate na wanachama, ili tujivunie, ili tusiwe iwe nusu nusu kwa nusu, inakuwa sio jambo jema. Lakini mimi nina imani sana na klabu ya Simba katika usajili ambao wa mwaka huu ambao unakuja, utakuwa ni msajili mkubwa na utakuwa ni usajili wa kuiva. Na usajili huu sasa wengi wanajiuliza kwa nini kocha bado? Hapana, huwezi kumleta mchezaji mkubwa, maana mfano kama Mayele au mfano kama Aziz Ki Au mfano kama Faisali, alafu kamtaka kocha eti awe amkute kocha. Hapana, mtu kama Faisali hana haja ya kumkuta kocha. Yeye mwenyewe tu hata kocha akimkuta Faisali anakupa kitu. Hiyo nimetolea mfano tu, sio kwamba eti nimesema wamekuja Simba. Huo ni mfano kwa sababu ni wachezaji ambao ni wazuri, ni role model wangu na wafuatilia ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja ambao napenda kuwatolea mfano kwa hiyo. Ya, kwa sababu role model si hana mkataba yule. Tena yule ndio kabisa ndio naruhusiwa hata kumpeleka Simba moja kwa moja. Sababu si hana mkataba na mtu, yuko hewani. Na juzi tumemsikia wakala wake amesema timu ambayo itakuja na hela hii ndio atamchukua Aziz Ki. Kwa hiyo nina imani kwa Aziz Ki sio sehemu ya kuomba samahani kwa washabiki, ni sehemu ya kujiachia. Naweza kuomba samahani kwa Mayele au kwa Faisali. Lakini pia dirisha la usajili likifunguliwa, kuna wachezaji wengine wanaweza wakatamani pia hivyo vilabu vikubwa na wakatamani kumuonana na Mo Dewji. Huwezi ukawa wewe mchezaji utataka kuonana na Mo Dewji bilionea live ushangae. Kila mchezaji unayemuona wa Tanzania na hata mchezaji wa Afrika anapenda kupiga picha na Mo Dewji. Sio unapiga picha na Engineer Hersi eti mfanyakazi wa GSM. Unapiga picha na bilionea Mo Dewji, unasikia raha. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naviona ndani ya Simba vitaenda kuchagizwa safari. Lakini pia mimi naomba washabiki wenzangu wale ambao walikuwa na msimamo wao wa kuchagiza viongozi wawe makini, waendeleze ule msimamo wao, wasirudi nyuma, kwa sababu viongozi wa Tanzania mkipoa tu nao wanapoa. Kwa hiyo inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo tuwaamshe viongozi wetu wafanye uhakika. Japokuwa mimi kama mimi ninawaamini na nina asilimia 99 Simba atasajili vizuri na itakuwa na wachezaji wakubwa sana. Ni jambo jema. Alafu pia kwa Murtaza Mangungu ajitahidi kufanya kazi za Simba tuzione, au sio bwana? Ajitahidi kwenda na ile kasi ya Simba sasa. Huu ni msimu wetu sisi. Tayari Yanga washachoka. Yanga sasa hivi ni wadaiwa sugu. Sio wadaiwa tu, ni wadaiwa sugu. Yaani wamechoka vibaya, wamechoka hoi hai. Hata Nkane sidhani kama atapata mshahara pale kwa jinsi Yanga ilivyochoka. Sababu ukiona timu kama Yanga inadaiwa, inaitwa mdaiwa sugu. Unajua watu wa Yanga wengi ukiwaambia Yanga inadaiwa anakuambia hakuna asiyodaiwa. Yanga ameongezewa jina anaitwa mdaiwa sugu. Na hata hapa wadaiwa sugu hapo utaongea nao mtangazaji. Kwa sababu gani? Unapofikia tu unadaiwa mpaka unakuwa sugu, maana yake ni aibu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba viongozi wa Yanga hawako sahihi, lakini kwa sababu ya matangazo, kwa sababu ya hizi Tanzania ilivyo, basi tunamuona viongozi wa Yanga wako sahihi. Lakini mimi nina imani kabisa viongozi wa Yanga kwenye mpira wa miguu bado ni wachanga sana, hawajafuatilia kila jambo. Kule South Africa amesema amedhulumiwa, na hapa na hapo anakuambia ni wadaiwa sugu. Kwa hiyo siuelewi. Lakini pia nirudi kwa klabu yangu pendwa ya Simba Sports ambayo naishabikia. Mwaka huu sio mwaka wa mzaha mzaha, ni mwaka wa kufanya kweli. Utakapofanya kweli injinia, utakapofanya kweli Mo Dewji, utakapofanya kweli Murtaza Mangungu, utafanya kweli nani semaji la CAF Ahmed Ally. Na imani washabiki wa Simba watakuwa pamoja na wewe sana, lakini wakiona timu ina shekisheki, wengine wanahama, wengine wanakuwa wanakiuka, wengine wanaongea mambo ajabu ajabu, mwisho wa siku tunagombana wenyewe kwenyewe. Lakini niseme kitu kimoja mtangazaji, Simba ni wanachama na Simba pia ina mwekezaji ambaye ni Mo Dewji. Mo Dewji ni mtu ambaye ana hela, ana kila kitu. Kwa nini usifanye kitu ambacho tukakiona kikubwa? Tunakudai mambo matatu Mo Dewji. Tunakudai usajili, tunakudai majukwaa kwenye uwanja wa Simba Mo Arena, tunakudai pia utendaji bora, kwa sababu sasa hivi umekuwa mwenyekiti wa bodi na umesimama mwenyewe, ni jambo jema sana. Lakini lazima tukubaliane, mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Sometimes lazima ukubali pia kukosea ili uende ukajirekebishe, maisha mengine ya mpira wa miguu fanyeje, iendelee. Tunasemaga sema Simba nguvu moja. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo mtangazaji, nadhani katika majumuisho yote ambayo utaenda nayo, ili inaenda nalo sana. Tuna imani sana klabu ya Simba, na yeyote atakayemuuliza anakuambia usajili wa mwaka huu utakuwa ni hatari. Na mpaka sasa hivi timu pekee ambayo inatachafya kwenye magazeti, kwenye tetesi ni Simba Sports. Huwezi ukaona Yanga, huwezi ukaona Azam, kwa sababu hawa sijajua wana kitu gani ambacho kinawatafuna. Kwa Yanga najua ndio wamefungiwa, au sio bwana? Lakini kwa Azam hajafungiwa. Lakini nadhani Azam walifanya mapema. Lakini kwa sababu Yanga alifungiwa, mpaka sasa hivi unavyoona hawajaacha wala hawajaingiza kwa sababu ya jambo. Nashangaa juzi kuna yule mdogo wetu msemaji wa Yanga Ally Kamwe anasema wana Yanga mpaka tarehe 1 ndio tutaanza kutangaza wachezaji na kuacha na kuingiza. Lakini sasa mimi nachanganyikiwa. Huyu Ally Kamwe anapata wapi ushupavu wa kuongea maneno kama haya wakati tarehe 1 mwezi wa 7 dirisha usajili kwa imebakia siku 15. Itakuwa inaenda kufungwa. Utafanya kazi ya kuacha wachezaji na kuingiza tena. Nikaamini kwamba ni zile siasa za mpira miguu, hawa wamefungiwa kweli. Na hata kauli zake anazoongea Ally Kamwe zinatuumiza vichwa si kaka zake sana. Sio kauli za mpira. Ajirekebishe mdogo wangu huyu. Huwezi ukasema oh Simba ni mai wetu, wakati babake mwenyewe ni Simba Sports. Sasa maana yake babake kamuoa. Na juzi nimeona katika mtandao babake analalamika, Ally Kamwe rekebisha maneno yako, unatutukana wengi, unatusema wengi na sisi tumo. Asiwe kama mtu ambaye ni mgeni wa kuzungumza kwenye baadhi ya vilabu vikubwa. Mfano kama mtu mmoja kakangu Manara. Manara sasa hivi mimi toka aanze kuwepo Simba mpaka ametoka, akiongea jambo ninaloamini ni ile la kusema tu Mwezi Mungu basi, akimtaja Mungu tu ndio namwamini, lakini wengine wote Manara simwamini. Najua tu anakosea. Yaani ile la kumtaja Mungu tu ndio niko na Manara. Ndio na ndio la ukweli. Mengine yote Manara anakuwa ni mharibifu wa hoja za watu.
Huyo huyo ametoka kusema juzi hapa. Oh, kwa Yanga nzima wenye akili ni wawili tu. Baba yangu na nani? Alafu leo tena anamwambia baba yake mai wake. Umeona? Unaposema Simba mai wangu, umeona hata baba yake si Simba. Ina maana akamwambia. Kwa hiyo na hata mzee mwenyewe ameingia lori, haya ninasema nimemsikiza mzee mwenyewe wa baba yake Ally Kamwe anaongea. Kwa hiyo mimi kama nimerudia tu kukazia. Mzee hata mimi naumia kama ulivyoumia, sababu Ally Kamwe mimi kama mwanangu. Umeelewa? Mtoto wangu wa kwanza ana miaka karibuni 27, 28. Kwa hiyo Ally Kamwe ni kama vile na mimi nimempata, asinione hivi. Kwa hiyo arekebishe maneno yake itakuwa nyembo. Hamwangalii mwenzake Ahmed Ally. Ahmed Ally akikaa yeye anaongea na bosi, bilionea. Unaongea na bosi ule vizuri, unaongea na bosi unanepe, uvae suti. Sasa unakuja kuongea maneno ambayo ya tushaondoka huko, tushakatazwa. Rais aliyopita alisimamia marehemu Magufuli, rais wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan ametuambia tu moja na tuzungumze, tuimbe wimbo mmoja, tutaniane katika ule utani. Sio ule utani wa kupitiliza mpaka inafikia unampa mwenzako mawazo. Sio jambo jema. Kwa hiyo Ally Kamwe, fuata nyayo za Ahmed Ally. Ahmed Ally sasa hivi mwenzako ni bilionea. Katika wasemaji wenye hela nyingi Tanzania ni Ahmed Ally, katika vyanzo vyangu vya habari vilivyotafuta. Kwa hiyo yote kwa yote niseme Simba ni wanachama na Simba ni ya kwetu wote. Yanga pia ni timu ya Tanzania inahitaji kuzungumziwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo itakuwa tuzungumze kwa busara, kwa heshima, ili baadaye usio ukasema oh, maneno yangu tena naombeni. Hapo ukiongea unaonekana na hawa jamaa wanaochukua walivyo hawa wanaachiaga hivyo hivyo. Masuala ya kusema si umenichoma, wao hawana kauli hiyo. Hiki nilichokiongea ndio utakikuta katika mitandao yao ya kijamii ipo. Kwa hiyo kama kuna sehemu kidogo nimesheki, basi mamlaka zitakuja kuniadhibu, lakini mimi sitaomba samahani. Ninachokiongea nimekiumizia kichwa, nimekuwa nacho kichwani. Lakini pia unaongea na mwanachama wa mpira na maendeleo ambao yuko maeneo ya Karume hapa, na kama msemaji wa mpira na maendeleo, tawi bora sana Tanzania nzima, ambao alikuwa analita Ukawa. Kwa hiyo hilo ni tawi ambao mimi ndio nakuwa ni mwanachama wao na nina viongozi wangu akina Fula, akina Daudi naishi nao. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ya kwangu ni hayo. Simba iko sehemu salama, Simba iko Tanzania kwa Mama Samia, Simba iko katika mikono ya wanachama ambao wameenda shule. Angalia sekeseke la Mo lilivyotokea la Mangungu, kuna mwanachama wote ameenda kwa media kuongea ongea, kwa sababu sisi ndio tunajua ni nini tunachokifanya. Ndio maana ikifikia hatua kujadili mambo yetu, tunaambia waandishi habari tokeni nje, tunajadili mambo yetu, maisha mengine yanaendelea. Na kama amini anaongea, mfuate. Kuna mzee mmoja anaitwa Mishe Mishe huyu hapo pembeni, mpe maiki uone atakachokupa. Ni kama hivi hivi. Yaani ana Simba tofautiani, lakini watu wa Yanga basi. Si kwa sababu ile nembo yao ina ngumi, sijajua. Maana kwenye nembo ya Yanga kuna hii. Sasa hivi vitu hivi vinachagiza hata kuongeaji kwao wanakuwa wanapata moto sana. Kwa hiyo mtangazaji, mimi nipumzikie hapo niseme na natakia kila la heri Mo Dewji, Mungu amrehemu, Mungu amweke pema. Mo Dewji ninapoingia msikitini namuombea yeye sana. Bilionea na kuhusudu sana brother. Fanya kazi ndani ya Simba, tu enjoy mwaka huu, tuweze kuchukua mambo mazuri sana. Asante.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.